Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini uko salama. Nashukuru sina neno, Mungu ni mwema kwa kutujalia siku nyingine na zaidi ya yote kuweza kutupa uwezo na uhai wa siku ya leo. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukasikie kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa, tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Mpendwa mtazamaji wangu, karibu tena katika ibada yetu ya leo ya Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ikiwa ni matumaini yangu ya kwamba jana uliweza kubarikiwa, na ni matumaini yangu bado kwamba utazidi kubarikiwa na vipindi vyetu vya Manyunyu ya Baraka. Naomba tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 19 kuanzia mstari wa 28 hadi wa 30. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa isovo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa, akaisalimu roho. Na tuombe. Mtakatifu wa majeshi, Baba wetu ishiye milele, mara tena asubuhi ya leo twachongea mbele ya kiti chako cha enzi, tukiwa na shukurani kuu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, ambapo bado twakumbuka vile alivyoweza kuonyesha upendo mkuu kwa njia ya kutoka mbinguni akiwa mtakatifu mwenye utukufu wote kuja duniani kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Na kwa hiyo siku ya leo bado twazidi na kuinua na kukuhimidi, kwa maana upendo wako ni mkuu kwetu sisi wanadamu. Ni asubuhi ya leo ambao twachongea mbele ya kiti chako cha enzi, ni kwa sababu ya neno lako takatifu lililoko mbele yetu, tukikuomba ili mtakatifu uweze kuenenda pamoja nasi, uweze kutubarikia kupitia kwa neno lako takatifu, na hata uweze kuongea nasi kwa maana tunasikiza. Asante Mtakatifu, naomba unitumie kwa maana mimi ni chombo chako cha kupasa sauti, ili mtazamaji wangu asubuhi ya leo aweze kubarikiwa. Asante Baba, kwa maana utanenda pamoja nasi hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Kulingana mahali ambako tumesoma katika kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 19 mstari wa 28 hadi wa 30. Neno ambao nataka tuweze kulinguzia ama kuliangazia asubuhi ya leo, nataka tuweze kuangazia neno hili imekwisha. Katika lugha yetu ya kila siku, tunapoongea sisi kama wanadamu, tunaongea na hiyo neno tunaitumia mara kwa mara. Kwa mfano, kama kuna kazi ambayo ulikuwa umepewa kufanya na umetekeleza hadi mwisho, unarudi kwa yule aliyekuwa amekupa hiyo kazi na unamwambia imekwisha ama nimemaliza. Kwa hivyo neno ingine ya kusema imekwisha ni kama kusema nimemaliza. Kwa hivyo wakati Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, ilifikia wakati na kusema ya kwamba imekwisha. Yesu alijua yote, hata alipokuwa anatoka juu mbinguni kuja kuzaliwa. Kwa maana yeye alikuwa ni Mungu, alijua safari yake itaishia tu msalabani. Hayo yote yalikuwa ni ili maandiko yaweze kutimizwa. Wakati Yesu alipokuwa msalabani, Biblia imesema ya kwamba ilifikia wakati baada ya hayo yote, kama vile tumesoma, akasema ya kwamba naona kiu. Ili neno alikuwa la kawaida, lakini kuna uwezekano ya kwamba wale aliokuwa nao ama waliokuwa karibu, wale walikuwa wameenda kumsulubisha, waliposikia kwamba anaona kiu, walifikiria kwamba ana kiu ya maji. Na ndio sababu maana waliamua kutoka kwanza ama kutoka mwanzo wamtumie vibaya. Waliweza kumpatia siki ili aweze kukunywa kiu yake iweze kumalizika. Lakini kwa kiroho, Tunapoinua macho yetu ya kiroho, Yesu aliposema ya kwamba anaona kiu, kiu aliyokuwa nayo haikuwa kiu ya maji. Alikuwa na kiu ya kutenda mapenzi ya yule aliyemtuma ambaye ni baba yake. Alikuwa na kiu ya kumwokoa mwanadamu, maana alikuwa amekuja duniani, akazaliwa, akalelewa kama mtoto, akaanza huduma, na baada ya huduma, maana alijua itamalizikia tu msalabani, akaweza kuwa na hiyo shauku, akawa na kiu ya kutenda mema, akawa na kiu ya kumwokoa mwanadamu, akawa na kiu ya kumaliza kazi ile ambao alikuwa ametumwa kuja kutekeleza na baba yake Mungu aliye juu mbinguni. Mtazamaji wangu mpendwa, ninakuomba ili uweze kuyainua pia macho yako ya kiroho na uinue roho yako. Uache kuona tu Yesu alikuwa anasikia kiu ya maji. Hata inawezekana kuwa alikuwa anasikia kiu ya maji kama mwanadamu, maana alikuwa na damu na nyama. Lakini ukiinua macho yako ya kiroho, utajua kana kwamba Kristo alikuwa na kiu ya kutenda mapenzi ya baba yake. Lengo ya kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa tu ni kutuokoa. Mtazamaji wangu mpendwa, tunapaswa kuwa na kiu nasi zaidi ya kumjua Mungu. Wakati ambapo tunapoishi katika dunia hii, mapenzi ya Mungu na yale yanampendeza ni kwamba sisi kama wanadamu, sisi ambao ni wateule wa Kristo, ambao Mungu alituokoa kupitia kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo, tunapaswa kuwa na kiu ya kumjua Mungu zaidi. Tena tunapaswa kuwa na kiu ya kutenda mapenzi yake, bali sio kiu ya kutenda dhambi. Lakini maana dunia hii imeharibika. Unaposikiliza kwa redio, unapo hata angalia kwa runinga zetu, unapo hata tembea katika vijiji mwetu tunamoishi, katika kijiji jirani unasikia kuna huyu ameua mwenzake, huyu ameua wa familia, unasikia kuna huyu amesongesha mpaka ya jirani yake, unasikia huyu ametenda hili na lile ambalo si ya mapenzi ya Mungu. Wengi wamekuwa na kiu ya kutenda dhambi. Wito wa Mungu na wito wa Biblia asubuhi ya leo, mtazamaji wangu mpendwa, tunapaswa kuwa na kiu, kiu ya kumfurahisha Mungu. Tunapaswa kuwa na kiu, kiu ya kutenda mapenzi ya Mungu. Tunapaswa kuwa na kiu ya kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Maana tunapomjua Mungu, kwa kweli tutaweza kuishi maisha sambamba na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo alipoona kiu, kwa kweli aliweza kuona kiu ya kutenda mapenzi ya Mungu, ya kukamilisha huduma. Nawe kuna huduma ambao Mungu amekupa unapoishi katika dunia hii, kwa maana unaamka kila asubuhi, na hata asubuhi ya leo umeamka ukiwa hai. Swali kwako na swali kwangu, nimeamka nikiwa hai, nikiwa na kiu ya kutenda nini? Kuna wale ambao wanaweza kuwa wako na kiu ya kutenda, ya kutoka na kwenda kuiba kwa wengine. Kuna wale ambao wanaweza kuwa wameamka na kiu ya kwenda kuwagandamiza wengine katika mahali wanaofanya kazi katika maofisi. Kuna wale ambao wameamka wakiwa na kiu ili waweze kwenda na kufanya mambo ambayo yastahili, ili waweze kumsengenya mwenzao. Wanaweza kwenda kukutana pamoja, waongee juu ya jirani, waongee juu ya mfanyakazi pamoja na wao na mambo kama yale. Hao wako na kiu ya kutenda dhambi. Wito wa Mungu asubuhi ya leo, tuwe na kiu ya kutenda mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo alisema neno lingine. Wakati alipewa siki na akanywa, alisema imekwisha. Imekwisha. Unaweza kujiuliza, ni nini kwa kweli ilikuwa imekwisha? Nini ilikuwa imekwisha? Maana Yesu Kristo alisema, nimeona kiu, akapewa siki, akakunywa. Baada ya kunywa, akasema imekwisha. Kwa yale mafikira yetu kama mwanadamu, kama wanadamu, na wale waliokuwa wanamzingira, waliposikia anasema ya kwamba imekwisha, walifikiria walipompatia ile siki, amekunywa ikamalizika. Kwa hivyo akawajibu akawaambia imekwisha. Tunapoinua macho yetu ya kiroho, mtazamaji wangu mpendwa, tunapoinua macho yetu ya kiroho, tunajua ya kwamba Ile ilikuwa imekwisha ambayo Yesu Kristo alikuwa anamaanisha, alimaanisha mateso na machungu yote ambayo alikuwa ameyapata huku duniani na zaidi sana msalabani yamekwisha. Bwana asifiwe. Kazi ya kujitwika msalaba wa dhambi ilikuwa imekwisha. Nguvu za shetani zilikuwa zimekwisha. Bwana asifiwe. Shetani anatuandama sisi kama wanadamu kutoka mwanzo. Wakati mwanadamu wa kwanza alikosa, dhambi imekuwa ikituandama siku baada ya siku. Lakini Kristo alipokufa msalabani, lakini Kristo alipokuwa ameangikwa juu msalabani, alisema nini? Imekwisha. Nguvu za dhambi zimekwisha. Lakini wanadamu tunajirudisha tu. Tunajirudisha tu kwa dhambi. Wakati Mungu amemtoa Yesu kama sadaka ya kutosha ili tusamehewe, ili tuondolewe katika utumwa wa dhambi, tunajirudisha pale. Ni kama vile mwanadamu anaweza kuchukua nguruwe wake, amemlisha vizuri na anamuosha, na baada ya kumuosha anakuwa smart. Lakini mara kwa mara, dakika tu kidogo, yule nguruwe anajirudisha tu kwa uchafu, anakuwa mchafu. Hiyo ndio maisha ya wengi ambao Mungu akiwa juu mbinguni anatazama, anaona vile tunajichafua na dhambi kila wakati. Yesu akizidi na kutuita tutoke katika utumwa wa dhambi, nasi pia twazidi kujirudisha pale, kwa maana shetani yumo duniani na yuko na nguvu. Tukae kwa Yesu ambaye atatupigania, maana alishinda nguvu za mauti, akashinda nguvu za shetani. Tukikaa kwake, shetani atatuweza. Nini ingine iliweza kuisha? Woga wa kuingia mahali patakatifu pia ulikuwa umekwisha. Wakati ule vile tuliweza kuzungumzia jana, wakati ule wa Old Testament ama wakati wa kitambo, wakati kuhani alikuwa ndiye aliyekuwa na ruhusa ya kuingia mahali patakatifu. Alipokuwa anaingia, alikuwa anafungiwa mguuni, ili akienda pale na alikuwa na dhambi na akutane na Mungu, akwame pale ama afie pale, kuweze kuwa ni rahisi kumfuruta, maana hakuna yule aliyekuwa na ruhusa ya kuingia pale ila tu kuhani mkuu. Kwa hivyo kwenda pale kulikuwa na woga. Kwa hivyo Yesu Kristo aliposema imekwisha, woga wa kuingia mahali patakatifu ulikuwa umekwisha. Na ndio maana jana tulisema ya kwamba jana asubuhi sisi zote tumekuwa makuhani. Sisi zote tuko na ruhusa ya kuingia mahali patakatifu na kumuomba Mungu na kumwambia mahitaji yetu, kumwambia haja zetu, kumshukuru na hata kutoa sadaka. Yesu Kristo akasema imekwisha, dhambi zetu zilizokuwa zimekuwa mzigo kwetu zikawa zimekwisha. Kazi imemalizika. Kuokoa mwanadamu, Kristo amemaliza kazi. Kufa kwa Yesu msalabani ulikuwa ni mpango wa Mungu au kwa mpango wa mwanadamu. Lakini wale ambao hawakuwa na maisha ya kiroho, wale ambao walikuwa wanamdhihaki, wale ambao walikuwa wanamtukana, wale ambao walikuwa wanamuona kama ni mtu mbaya, maana ameangikwa msalabani pamoja na wanyang'anyi. Yesu Kristo alikuwa anatimiza mapenzi ya Baba yake. Mpendwa mtazamaji wangu, ninapoendelea na kumaliza, nataka kukukumbusha ya kwamba Yesu Kristo alisema naona kiu, kiu ya kutenda mapenzi ya Baba yake. Nasi wa Kristo, mpendwa mtazamaji wangu, pia nakuomba uwe na kiu kila wakati, kiu ya kutenda mapenzi ya Mungu ambaye ni Baba yetu. Tena nakusina na kuomba mtazamaji wangu mpendwa, uwe unajua ya kwamba yote msalabani ilikwisha. Yesu alitamka akasema ya kwamba imekwisha. Na Biblia imesema ya kwamba alipomaliza, ni mstari wa 30, Bwana Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa akaisalimisha roho yake. Bwana asifiwe. Alipomaliza kunywa ile siki tu, Biblia imesema ya kwamba alisema imekwisha. Na baada ya kusema imekwisha, Biblia imesema ya kwamba akainama kichwa na akasalimisha roho yake kwa Baba yake alikotoka.
Akamaliza huduma. Nasi pia tumepewa huduma ya kutekeleza. Ndio nimekukumbusha ya kwamba uwe na kiu, uwe na shauku ya kutenda mapenzi ya Baba yako ambaye ni Mungu aliyoko juu mbinguni. Maana siku moja itatokea na utakuwa mfu. Utatokea mbele ya Mungu na nini? Utasema ulifanya nini ulipokuwa duniani? Ni wajibu wangu na wajibu wako, mtazamaji wangu mpendwa, ili uweze kujipanga. Jipange sawa sawa. Ujue uko na kazi. Ujue Mungu anakudai. Kuna yale ambayo Mungu anadai kutoka kwako, ili uweze kutekeleza kabla ya kuiama hii dunia. Bwana atubariki na bariki neno lake takatifu. Amen. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu unayetupenda, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wetu, twachongea na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi na kiti chako cha rehema, tukikushukuru asubuhi ya leo, kwa maana ulikuwako na mpango mwema kuhusu maisha yetu sisi zote. Biblia, neno lako takatifu limetukumbusha kuhusu vile Yesu alivyoweza kufanya msalabani. Aliposema imekwisha, kazi aliyokuwa umemtuma kuja kutekeleza ilikuwa imeisha, na baada ya kuisha alisalamisha roho yake kwako. Baba Mwenyezi Mungu, nasi pia tukiwa wanadamu katika ulimwengu huu umetupa kazi zaidi sana kukujua wewe na kutenda mapenzi yako, ili utakapokuja kunyakua kanisa lako takatifu tuweze kuwa kati ya wale ambao utaweza kuwanyakua. E Baba Mfalme, tunakuomba ili uweze kutusaidia kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe, ili katika kuenenda katika dunia hii tuweze kuwa tu mfano mwema na kielelezo chema kwa wale ambao tunaishi na wao, kwa wale ambao wanatuangalia wasome barua kutoka kwetu. Ni asante Mfalme, maana umesikia na utatenda. Barikia mtazamaji wangu mpendwa, anapoanza siku ya leo aweze kuanza nawe. Atakapomaliza siku ya leo, mpe kukushukuru na hata kuliinua jina lako. Asante Baba, kwa maana umenitumia kama chombo chako cha kupasa sauti. Zidi kunishika mkono na kuandamana nami hatua kwa hatua, na ni kupitia kwa Yesu Kristo aliye mwamba na aliye mkombozi wetu. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia. Naamini ya kwamba tumebarikiwa na kutakia siku njema. Hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.